Mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, leo hii tupo hapa jijini Dodoma na hapa nipo uwanja wa Jamhuri ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kinaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa chama hiki. Nitafanya mahojiano na watu mbalimbali watuambie ni kipi ambacho wanajivuna nacho ama wanajivunia nacho kutoka Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, ni mchungaji kiongozi wa huduma ya Fresh Spring Fellowship ambayo ni maarufu kama Ngome ya Yesu Kristo inayopatikana Kimara Temboni. Nimefurahi sana kupata mwaliko wa kuja kuwa sehemu ya sherehe hizi za miaka 48 ya chama cha CCM. Imekuwa ni baraka sana kwangu na kusema ukweli, kwa muda ambao tumekaa hapa tumeona mambo mazuri ambayo yanayofanyika, lakini pia nimeona jambo kubwa ambalo limefanyika ni kusoma wazifa wa wale viongozi walioteuliwa kwa ajili ya kugombea kupeperusha bendera ya CCM. Viongozi wote kuanzia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi na makamu wao ambao watakuwa wagombea wenza. Kwa hiyo nimesikia wazifu wao ni viongozi ambao ni wazuri, na kusema ukweli kwa macho yetu tumeshuhudia kwamba wamefanya kazi ambayo ni kubwa sana katika nchi hii kwenye nafasi mbalimbali ambazo wamekuwa wakitajwa hapa kwa sababu ni wazawa na sisi tumewaona, lakini tumebarikiwa kuona kwamba chama hiki kinazalisha viongozi ambao ni bora na hawa walioko madarakani wamefanya mambo makubwa, lakini naona kuna safu ya viongozi wengi ambao bado tuna matumaini nao kwamba watalisaidia taifa hili katika kuletea ustawi na mafanikio ambayo ni makubwa. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwa sehemu ya maadhimisho haya.
Unaweza kuishukuru vipi CCM kuruhusu, kwa sababu kuna vyama vingine viko madarakani kwenye mataifa mengi ya Kiafrika, lakini yamekuwa yakichochea machafuko na yameshindwa kuwasikiliza wananchi wao. Lakini sisi kwenye taifa letu tuna amani, tuna uhuru wa kutembea, tuna uhuru wa kuabudu. Hilo nalizungumziaje?
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu kwa kupata chama ambacho kimekuwa kikihimiza amani, lakini pia mshikamano bila ubaguzi na wanapita wanabadilishana viongozi wa Kristo kwa Waislamu. Na katika zamu hii ya Mama Samia ni mtu ambaye ni Muislamu, lakini unaona amekuwa ni baraka sana, anaunganisha dini zote, viongozi wa dini zote, na pia hana ubaguzi. Utakuta anatoa michango ya ujenzi wa makanisa, lakini kushiriki katika shughuli mbalimbali za dini ya Kikristo, hana ubaguzi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jambo ambalo ni la baraka sana, na tunaendelea kumwombea kwa Mungu aendelee na moyo huo, na tunaamini kwamba kwa kuwa chama kimempendekeza awe mgombea wa urais wa mwaka huu, amini mwaka wa uchaguzi, basi Mwenyezi Mungu atamjalia neema ili aweze kushinda tena, aendelee kutuunganisha kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.
Hata changizo la kanisa tunaona kuacha mlima.